Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tunawaletea barua ya Mtume aliyemwandikia sahaba anaitwa Abu Dujana. Hii ni sehemu ya tatu katika mada yetu ya barua ya Mtume, na wengi sana wapiga simu na kuomba mwendelezo wa mada hiyo. Kwa hiyo leo nimeona ni vyema nikairudia kwanza mwanzo, alafu tuanze kuipa tena mwendelezo wa mada hii adhimu ambayo watu wengi wanahitaji, na wale ambao wasioielewa au kuipata basi wanaomba kuipata kwa urefu mada hii ya kisa cha Abu Dujana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, Abu Dujana huyu siku moja alikuwa amelala nyumbani kwake. Alipolala usiku akastuka, alafu akaona kwenye paa yake ya juu kama kitu kama kimkia fulani kinaning'inia. Unajua nyumba za zamani zile ambazo zilikuwa zinazikwa kwa mikoko ya nini ya matende, makuti na nini. Kwa hiyo akaona kitu kama kimkia kinaning'inia katika nyumba yake usiku. Abu Dujana akaamka, akatoa mkono, akashika mkono wake ili ashike ajue hiki ni nini. Sasa hapa ndo mkasa ulipoanza wa kisa hiki. Kisikilize kwa makini sana, alafu uone nini kilitokea baada ya Abu Dujana kushika kile kimkia. Kabla sijaendelea mbele, ni waombe wale ambao wanapita katika video zetu lakini bado hawajasubscribe, basi wafanye hivyo ili mradi waweze kupata maudhui na mada mbalimbali ambazo kwamba tunazileta katika darasa zetu hizi. Na kisa hiki ni kizuri sana na kina mafundisho mazuri sana kwetu sisi Waislamu, hususan katika majumba yetu haya tunayoishi. Abu Dujana alipoona hali ile akanyosha mkono wake ili ashike kile kitu ajue ni kitu gani. Basi aliposhika Abu Dujana akapigwa na shoti, yani kama sawa sawa na mtu ambaye alishika waya wa umeme alafu akapigwa na shoti. Hali yake ikawa mbaya sana Abu Dujana, na akapiga ukelele mkubwa sana ule usiku. Kwa hiyo akalala mpaka asubuhi, akawahi msikitini mapema ili akampe habari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kufika kweli akaswali na Mtume alikuwepo. Baada ya kutoa salamu, Abu Dujana akamfata Mtume Muhammad kwenda kumwambia na kumhadithia mazingira na hali aliyoiona katika nyumba yake. Baada ya kumhadithia, Mtume akamwita Saidina Ali. Kwanza alimwambia, humo nyumbani mwako kuna mashaitani ama kuna majini yameweka makazi. Kwa hiyo alichofanya, akamwita Saidina Ali akamwambia aandike barua, aandike barua. Na hii barua nitakupa baadhi ya tafsiri zake, alafu nitakueleza barua hii ina maana gani au ina kazi gani. Na wewe kama unaitaka hii ni vizuri ukaipata na ukawa nayo ukakaa nayo katika nyumba yako. Na kama una maswali yako katika hii barua unaweza ukaniuliza kwa njia ya comment hapo chini ama kwa njia ya WhatsApp. Namba ya WhatsApp ni 0740 50 34 mwisho 54. 0740 50 34 mwisho 54. Saidina Ali akachukua kidau cha wino na karatasi akaanza kuiandika barua kwa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaanza bismillahir rahmanir rahim, kwa maana kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Hadha kitabu min Muhammadin rasulillah rabbul alamin, kwamba hii ni barua kutoka kwa Muhammadi mjumbe wa Mwenyezi Mungu tena mlezi wa viumbe vyote. Ila man talaqa dara, barua hii inakwenda kwa yule ambaye aliyevamia nyumba. Minal umari, kutokana na yale majini yanayoishi katika majumba ya watu yale, umarul baiti yale, wazawar, na yale majini yanayoingia na kutoka. Illa tariq yatruku bi khair, isipokuwa wale wanaoingia lakini uingiaji wao wanaingia kwa kheri. Barua hii inakwenda kwa wale majini yanayoishi katika nyumba zetu hizi. Na hapa nikupe faida, ziko baadhi ya nyumba kuna majini mashaitani yanaishi katika nyumba hizo, na nitakupa ishara na dalili ujue kwamba nyumba yako je, imo katika mojawapo hiyo. Mojawapo dalili mojawapo, watoto mle ndani kutokuridhika ama kushiba chakula. Unawapakulia chakula kwenye sahani wanakula, ama zile nyumba ambazo kila mmoja anakula peke yake, Lakini baada mfupi mtoto analalamika kwamba ana njaa na hajashiba. Mzazi unajiuliza kwamba chakula mbona umekula muda si mrefu hapa? Kumbe kuna viumbe wanakula nao mle ndani wenyewe hamjui. Muda mwingine wanalala kwenye kitanda watoto wako, lakini wanalalamika kwamba wanajibana. Unajiuliza wanajibanaje na kitanda kikubwa? Kumbe kuna watu mnaishi nao mle ndani wenyewe hamjui. Muda mwingine usiku mnaweza mkasikia kama vile mtu anatembea katika nyumba yako. Muda mwingine unasikia sauti kama vile unaitwa ama sauti za ajabu ajabu. Na muda mwingine kuna wadudu na waona hali ya kuwa hujui wanatokea wapi, ukaona mara nge mara si kitu gani katika nyumba yako bila kujielewa. Sasa kuna mashetani ambayo majini ambayo yanaishi katika majumba yetu haya, yanaishi huyu shekhe. Na mara nyingi haya yakiishi, muda mwingine kuna vituko vingi sana ambavyo ndani mimi unavileta. Muda mwingine unaweka pesa yako alafu inapotea kwa njia ya maajabu, mpaka unamuuliza mwanao labda akachukua, kumbe ambaye amechukua. Upotevu wa vitu bila sababu ndani mwako. Na muda mwingine maelewano, mnakuta hamuelewani katika nyumba bila sababu, kumbe kuna viumbe wanaishi wenyewe hamjielewi. Ukiona hali hiyo na wewe unao, basi barua na wewe inakuhusu ipate shekhe. Hii barua inakuhusu na wewe ipate. Mimi nitaitoa ofa kwa watu 10, nitaitoa barua hii ofa kwa watu 10. Nitumie namba yako WhatsApp, nitakutumia barua hii kwenye WhatsApp. Ukipata itoe barua alafu iweke katika lamination kisha kaiweke nyumbani kwako. Sasa nini kimetokea kwa Abu Dujana? Mtume ameandika hii barua kama nilivyokutafsiria. Hii barua akamwelekeza aende akaiweke pale nyumbani kwake. Abu Dujana akachukua barua ya Mtume akaenda nayo mpaka nyumbani kwake. Akafika akaiweka ile barua sehemu ambayo aliiweka. Wallahi lazim, baada ya kuweka ile barua usiku wake akasikia ukelele mzito kabisa, majini yanalalamika, yana hali mbaya sana. Alipoona vile akaenda kumpa habari Mtume Muhammad. Mtume akamwambia sasa kayatoe ile barua, kwa sababu ukiacha basi utawaangamiza sana hao viumbe. Enda katoe barua. Na baada ya kutoa au kabla ya kutoa, yale majini yakamehama na kukimbia katika nyumba ya Abu Dujana. Kwa hiyo hata wewe kama una mazingira katika nyumba yako kama hayo, ama una hali kama hiyo ambayo tumeieleza, unaweza ukachukua hii barua ukaenda ukaiweka pale nyumbani kwako, sehemu yoyote ile unaweza ukaenda kuiweka, aidha kwenye kabati au wapi, ihifadhi vizuri alafu iweke. Ukiiweka hii barua, wallahi lazim, haingii jini wala haingii shetani. Na kama yapo katika majumba yako tayari, basi lazima madudu hayo yatakimbia, kwa sababu yatakuwa naunguzwa na hii barua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barua hii mimi nitaitoa ofa kwa watu 10. Nitumie namba yako haraka haraka, alafu nitakutumia hii barua kwa njia ya WhatsApp, alafu wewe ukaitoe iweke katika lamination. Lakini ukiona umenitumia message alafu sijakujibu, ina maana ile ofa ya watu 10 imeisha tayari, usilalamike. Yaani ukituma message alafu sijakujibu, basi ile ofa ya watu 10 tayari imekwisha. Kwa hiyo fanya haraka kama unaitaka. Ukiipata basi nenda kaiweke barua katika nyumba yako ama katika sehemu yako ya biashara. Maana kuna baadhi ya maeneo vile vile kuna wao viumbe vibaya wanakwenda wanayachezea na kuyaharibu. Kwa hiyo unaweza ukatumia katika mazingira na hali kama hizo ambazo tumezieleza hapo muda si mrefu. Kwa hiyo Abu Dujana bana kuweka hii barua, hali ikawa nzuri, hali ikawa shwari, mpaka Mtume akamwambia nenda kaitoe hiyo barua, kwa sababu utawaangamiza na kuwaua viumbe humo ndani. Angalia kitu kimoja nikwambie hapa. Tazama kitu kimoja hapa, hii barua mwisho nasema illa tariq yatlaq bi khairi, isipokuwa wale ambao wanaingia katika nyumba yako wanaingia kwa khairi. Ina maana kama lisingesemwa neno hili hapa, ilikuwa kila anayoingia katika nyumba hiyo alikuwa anaangamia. Lakini Mtume akabagua akasema hapana, wale wanaoingia kwa khairi barua hii haiwahusu. Kwa hiyo inshallah, ndugu yangu Muislamu, hii ni barua maalum kwa ajili ya kuondoa viumbe wabaya, kwa ajili ya kufukuza viumbe wabaya katika nyumba yako. Inshallah tufanye hivyo kwa ajili ya kuwafukuza viumbe vibaya katika majumba yetu haya ambayo tunayoishi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.